Kukutana katika ibada hii. Wengine hakika walioingia ibada ya mwaka jana hawapo leo, lakini sisi kwa neema yako tumeingia. Baba, endelea kutupigania na kwa neno lako. Ee Yehova, tufundishe sasa, tufundishe Bwana Yesu sasa mapenzi yako. Nguvu zako zikashuke tangu sasa, nguvu zako zikufungue, nguvu zako zikuponye katika jina la Yesu Kristo. Asante Yehova kwa kuwa Mungu umekwenda kutenda muujiza, nasi najikabidhi mikononi mwako ibada hii. Sema pamoja nasi katika ibada hii katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen, amen. Naomba ushike Biblia yako, shika Biblia yako usome pamoja nami kutoka Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu. Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu, sura ile ya 28 aya ya kwanza mpaka ya 10. Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 28 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 10. Mathayo Mtakatifu. Hata Sabato ilipokwisha ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni patazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndipo mtakapomuona. Haya, nimekwisha waambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao, akasema, salamu. Wakakaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndipo watakaponiona. Amen. Naomba mkae. Ukitaka kuchangia gharama hizo, basi unaweza ukamwona katibu wa usharika, ukamwambia na mimi nachangia kwa ajili ya kurusha hizi ibada kwenye mtandao. Lakini pia kesho Jumatatu tutakuwa na ubatizo wa watoto 30. Tutakuwa na ubatizo wa watoto 30, na nyinyi mnajua kwa mkao ambao tumekaa na ubatizo ambavyo huwa tunafanya. Watoto 30 ukijumlisha, ukizidisha wazazi wawili na wadhamini wawili, jumla ni 120. Jumlisha. Naomba wale watakaoingia kwenye maombi masaa ya mchana saa 1 ya asubuhi, punga mkono. Yaani uko kwenye gari unaenda kazini, unaendelea kuomba. Upo ofisini unaendelea kuomba. Jitahidi kuwa na Biblia kwenye gari, jitahidi kuwa na Biblia ofisini, soma neno, omba. Wale wa saa 1 punga mkono. Asante, Mungu akubariki sana. Wale wa saa 2 ya asubuhi, omba juu ya jambo hili na jambo hili. Saa 2, asante. Saa 3, asante. Saa 4, asante. Saa 5, asante. Saa 6, saa 6 ya mchana, asante. Saa 7 ya mchana lunch time, asante. Saa 8, asante. Saa 9, asante. 10, asante. 11, asante. Kule nje 12, asante. Sasa usharika mkuu, naomba nitangaze ya kwamba kulingana na janga lililopo, usharika wa Kijichi umeazimia kuwa na maombi ya pamoja ya mnyororo ya mzunguko masaa 20 na ngapi? Na 4. Hebu piga makofi ya ushindi hapo. Asante sana. Uwe mtu wa maombi. Ndugu zangu wapendwa, naomba nizungumze maneno machache, mambo matano katika somo hili ambalo tumesoma. Tunapozungumza habari ya Yesu amefufuka, haleluya! Yesu amefufuka, haleluya! Sio somo geni, ni somo ambalo kila mmoja hapa anajua kabisa mchungaji atazungumza hiki. Wanawake kwenda kaburini, wanawake kwenda kaburini. Jambo la pili, malaika anashuka toka mbinguni kulivingirisha jiwe. Jambo la tatu, kutetemeka kwa walinzi. Jambo la nne, hayupo hapa, amefufuka. Jambo la tano, kutumwa kwenda kutoa taarifa ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Tupungiane mkono, punga mkono wa ushindi, maana wewe leo ni mshindi. Tunaona mambo haya matano. Jambo la kwanza, wanawake wanakwenda kaburini alfajiri, kwenda kulitazama kaburi, kaburi la Yesu Kristo ambalo amezikwa Yesu. Kwa nini wanawake wasitajwe wanaume? Na ninyi ni mashahidi, mnajua wanawake kila eneo wao wana uwezo wa kutokea kwa haraka. Na katika kuzaliwa kwa mwanadamu, Biblia inasema, ukisoma Zaburi ya 90 anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke. Kwa hiyo mwanamke kazi kubwa aliyonayo ya kwanza ni kuzaa. Hicho ndicho kibali alichopewa na Mungu. Lakini mwanamke ni mwepesi wa kukimbilia matukio mbalimbali ya jamii na hata makanisani. Lakini mwanamke sehemu kubwa ndiye anayejitokeza mara kwa mara, na hata hapa tunaona sehemu kubwa, tukiingia kwenye hesabu ya kuhesabiana hapa, tutakuta wanawake ndio wengi kuliko wanaume. Amen, amen, amen. Wanawake ni wepesi wa kuomba msamaha kuliko wale rafiki zao. Tunakwenda pamoja? Wanawake ni wepesi kuomba msamaha. Wako mgangani wachache sana, lakini walio wengi ni wepesi kuomba msamaha kuliko wanaume. Lakini wanawake ni wepesi kulia.
Rafiki yake atamwelezea, atalia, watasaidia na wote kulia, watalia wote, watalia wote. Usifikiri ni wajinga punguani, pale wanatengeneza. Kwa hiyo mwanamke anapumua, na ndio maana unaweza ukapiga mahesabu ukaona wajane na wagane wengi wapi? Wengi ni wajane. Kwa nini? Ni kwa sababu wanaume wengi hatuwezi kusamehe kwa haraka, wanakuachilia kwa haraka, wanakufunguka kwa haraka, wanakusema tatizo kwa haraka, wanakuwa wazi kwa haraka. Hiyo imewakosti wanaume wengi, na ndio maana wanawake walikuwa wa kwanza hata kwenda kutazama kaburi. Kina Petro walikuwa kimbelembele, lakini hawakwenda kujitokeza, lakini wanawake wamekwenda. Kwa hiyo maana yake kuna umaarufu mkubwa katika wanawake waliopo hapa duniani, hata kama wao hawajitambui na kupiga makofi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo wanawake ni washindi wa washindi. Kama ni wepesi wa kusamehe, manake ni washindi. Kama ni wepesi wa kuachilia, manake ni washindi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, na sisi kina baba tujifunze namna ya kujifungua na kuwa wazi. Tangu nafika hapo sijawahi kuona baba ambaye amekuja ofisini akaniambia, mchungaji, yaani ninateseka kwenye ndoa yangu, nateseka, mke wangu ananitesa. Sijawahi kuona, lakini wapo, wapo. Anasema ni aibu, Kiafrika ni aibu, naomba usione aibu. Mimi nataka nikwambie, ukitaka kufa mapema, jikaze hivi unavyoweza kujikaza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanawake ni wa kwanza kila eneo. Na ndio maana sasa hata taifa linasema wanawake, zamani walikuwa wanasema wanawake tukiwezeshwa tunaweza, lakini siku hizi imefutwa hiyo, sio kwamba tukiwezesha wanawake tunafanyaje? Tunaweza. Tunaweza. Nimeshangaa jana nilikwenda kushirikisha familia moja watu wa Sabato. Kuna dada mmoja alikuwa hapa miaka ile ya 90 na miaka 2000 alikuwa hapa. Nimeshangaa sana mpaka nikamtania. Alikuwa anauza, yeye alikuwa anauza mashuka, alikuwa anauza mashuka, alikuwa anauza mashuka. Sitaki kutaja. Alikuwa anauza mashuka. Alikuwa anachakalika sana mashuka. Jana nimepewa taarifa, nimeambiwa yeye ni katibu mkuu Dayosisi ya Mwanza. Mwanamke katibu mkuu alikuwa anauza. Nikamwambia wewe ndio ulikuwa unauza mashuka hapa Kijichi? Anasema ndio mimi. Leo ni katibu mkuu. Wanawake wanaweza. Lakini na wanawake nao ukiwasifia, nao wakiinuka vichwa vyao wanakuwa wakorofi, hujawahi kuona. Jambo la pili, malaika akashuka kutoka mbinguni. Sema malaika akashuka. Sema malaika akashuka. Malaika akashuka kutoka mbinguni akalibingirisha lile jiwe lililokuwa kaburini. Malaika amelibingirisha jiwe lililokuwa kaburini, kwenye mlango wa kaburi ambapo alizikwa Yesu. Malaika ameshuka amelibingirisha jiwe. Nataka nikutangazia asubuhi ya leo, hata kama kuna mawe yamejipanga kwenye maisha yako, yamejipanga kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, yamejipanga kwenye ndoa yako, watoto wako, yamejipanga kila eneo, hata kama imejipanga mstari hivi, nataka nikwambie asubuhi ya leo, Pasaka ya mwaka huu na asubuhi ya leo, kama unanielewa, malaika yupo tayari kushuka kulibingirisha hilo jiwe. Nataka nione wanaona ya kwamba ninaona jiwe linabingirishwa ofisini Biashara haiendi, jiwe limekaa, limefungwa kwenye biashara yako. Kila kitu hakiendi, jiwe limekaa. Na kuna watu kazi zao ni kuweka majiwe kwa watu wengine. Jiwe. Ninavyohubiri hivi, unajua jiwe lako ni nini kwenye maisha yako? Unajua jiwe lako ni nini? Jiwe. Hakuna kitu kibaya kama jiwe. Watu wanateseka na jiwe. Watu wameumizwa na jiwe. Kazini kwako unaumia, bosi anakuumiza, ni jiwe. Umekuwa ukiteseka kwenye maisha yako, ni jiwe. Umekuwa ukianzisha biashara na kuna zinakufa, ni jiwe. Kila kitu unachokianzisha ni jiwe. Unakopa mikopo huku na huku na huku, inapotea, ni jiwe. Unalima unapoteza, unaanza shamba hili, unaanza shamba hili, unalima unapoteza, umeweka wafanyakazi nao wanakuibia, ni jiwe. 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 Jiwe limekaa kwenye sura yako, ni jiwe. Ndio maana unataka kuolewa, hata wanaume hawakuoni kwa sababu jiwe limekaa kwenye sura yako, ni jiwe. Jiwe. Ndio maana wakati mwingine hata hapo nyumbani hamna raha, ni jiwe. Kwenye ndoa hamna amani, hamna raha, ni jiwe. Ukienda kazini hakuna amani, ni jiwe. Ukirudi kwa majirani hakuna amani, ni jiwe. Ukirudi kwenye ndoa hakuna amani, ni jiwe. Kwa watoto ni jiwe. Ndoa nayo ni jiwe. Ukimwangalia mke wako naye unamuona ni jiwe. Ukimwangalia mume wako unaliona jiwe. Huoni ile ambayo limelemeta siku ile. Ukiangalia watoto wako uliowazaa mwenyewe unaona ni jiwe. Nataka nikutangazie asubuhi ya leo ya kwamba wewe uliyeingia katika ibada hii, ibada ya Pasaka, nataka nikwambie yupo malaika wa mbinguni leo anashuka, anashuka mzima mzima, anakuja kuingirisha hilo jiwe, na linabingirishwa hilo jiwe, naliona linabingirishwa, naliona linabingirishwa, naliona linabingirishwa, naliona linabingirishwa hilo jiwe. Jiwe linaondoka, jiwe linaondoka, ushindi unatokea. Nataka nione wale wanaosema ninaliona jiwe linatoka, ninaliona jiwe linatoka, nione wakisimama, wakirukaruka, wakishangilia ushindi, wakisema nimeshinda, jiwe limeondoka, jiwe limeondoka, jiwe limeondoka. Bwana asifiwe. Jambo la tatu, kutetemeka kwa walinzi. Tetemeka kwa walinzi. Baada ya Yesu kufufuka, mshindi wa washindi, walinzi wanatetemeka. Nataka nitangaze asubuhi ya leo mbele ya Yesu Kristo mfufuka, Yesu mshindi wa washindi, hakuna chochote wala waganga wala wachawi itakachosimama kwenye maisha yako. Kila kimoja kitapiga magoti na kitasalimu amri, na kila mmoja atatetemeka. Yesu peke yake ataibuka na wewe ukiwa mshindi, ataibuka na wewe ukiwa mshindi. Piga makofi ya ushindi kwa Yesu. Hayupo hapa, amefufuka. Hayupo, hayupo, amefufuka. Hayupo, amefufuka. Sijui kama mnanielewa. Hayupo, amefufuka. Magonjwa hayapo, yameondoka. Umasikini haupo, umeondoka. Magonjwa hayapo, yameondoka, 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 yameondoka. Hayapo, hayapo. Ugomvi haupo kwenye ndoa, Hayupo hapa. Hakuna kitakachowepo kwenye maisha yako. Atakuwepo Yesu peke yake tu kwenye maisha yako, ndiye atakayebadilisha maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unaona nachemka hapa, mchungaji Ngera anachemka hapa, na nimevaa kidijitali, ninamhubiri huyu ambaye ni mshindi wa washindi. Haleluya! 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 Yesu ni mshindi. Wewe ni mshindi wa washindi. Wewe unafikiri tunavaa kidijitali tunafikiri kazi ndogo? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumetafutwa sana sana, tumetafutwa tuuawe, lakini yupo mmoja aliyekufa kwa ajili yako. Hata kama wamepanga, wamesema mwaka huu watakuua, wengine wana taarifa mbaya hapa, wana taarifa za magonjwa, za madaktari. Daktari amekutamkia, amesema ugonjwa hauponi, amesema huponi. Nataka nikwambie wewe unapona asubuhi ya leo, amini. Yupo Mungu aliye hai. Hebu nikuulize swali, hivi unafikiri mataifa yote makubwa yameshinda, yanahangaika, hivi unafikiri amebaki nani? Nataka nikuulize swali, nikushikie na kiuno. Unafikiri amebaki nani? Unafikiri amebaki nani mwenye uwezo? Nani aliyebaki? Yehova peke yake, huyo aliyefufuka, aliyeinuka kutoka kaburini, ametoka kaburini, ametoka kaburini. Nataka nikwambie na wewe unatoka. Sikiliza. Yesu alikaa kaburini siku tatu. Yesu alikaa kaburini siku tatu. Kuna watu wako hapa, wako makaburini. Wako hapa, wako makaburini. Biashara ziko makaburini, ndoa ziko makaburini, watoto wako makaburini, kazi yako na cheo chako kiko makaburini, wewe hujui. Nataka nikutangazie asubuhi ya leo, hata kama adui zako walifanikiwa kukupeleka kaburini na wampeleka kitu chako na biashara zako, tunaazimia siku ya leo, Yesu amefufuka, kila kitu kinatoka kaburini, kila kitu kinatoka kaburini. Tunakutoa huko kaburini na utoke kwa jina la Yesu. Wewe leo ni mshindi, tena wa washindi. Hakuna atakayebaki kaburini kuanzia leo. Kila mmoja anatoka. Naomba utoke, utoke, toka huko, toka, toka makaburini. Itoe biashara yako, toa mke wako, toa ndoa yako, toa ndoa yako. Nyosha mkono wako juu, sema Bwana Yesu, ninakuja kwako. Maadui zangu wamezoea kunipeleka makaburini. Kwa jina la Yesu, leo ninatamka sitaendelea kuishi makaburini tena. Kwa jina la Yesu ninajitoa, natoa na kazi yangu, natoa na biashara yangu, natoa ndoa yangu, natoa watoto wangu kwa jina la Yesu. Tangu leo niko huru. Amen. Mwisho, tunatumwa kwenda kuwatangazia watu na akashuka kuzimu, akakaa kuzimu, akanyang'anya na funguo zote za kuzimu, akapandisha nazo. Mwanaume Ndipo ninapoanzia hapa, maana huyu asingefufuka kusali kwetu kulikuwa ni bure. Kwa hiyo hapa ndipo ninapoanzia kanisa, na kanisa limeanzia kwenye ushindi na kutangazia na wewe, kama Yesu alishinda kaburini, na wewe unayemwabudu siku ya leo, na wewe unashinda. Nimesema na wewe unashinda, na wewe ni mshindi, tena wa washindi. Nataka nione washindi wakishangilia na kupiga makofi na vigelegele ya kwamba wao ni washindi wa washindi. Akakuta kibuyu kimewekwa hapo, akakuta chungu kimewekwa hapo, utakuta amekufa hapo. Wewe unapita tunasema mimi ni mshindi wa damu ya Yesu, mimi ni mshindi wa damu ya Yesu. Ukiona kichwa kinauma, wewe weka mkono, sema mimi ni mshindi wa damu ya Yesu. Kuna wakati mwingine unakuwa upata nafasi ya kumuita na kumpigia simu mchungaji, weka mkono mwenyewe. Mtoto anauma, bandika mkono, sema mimi ni mshindi na watoto wangu ni washindi. Ukifika ofisini, ukikuta ofisi haijakaa vibaya, imekaa vibaya vibaya, weka mkono kwenye kiti chako, sema mimi ni mshindi na ofisi yangu ni washindi, na mimi ni mshindi, kazi yangu ni ushindi, biashara yangu ni ushindi, watoto wangu ni washindi, ndoa yangu ni ushindi, kila kitu ni mshindi wa washindi. Kama ni mshindi, simama. Ya kwamba mimi ni mshindi, mimi ni mshindi tena wa washindi katika jina la Yesu. Kila kilichopangwa juu yangu kwenye maisha yangu, kwenye kazi yangu, kwenye ndoa yangu, kwa watoto wangu wa kike na wa kiume, katika jina la Yesu, kila mateso yaliyoinuka kwenye maisha yangu ninatamka kwa jina la Yesu, mimi ni mshindi wa washindi kwa jina la Yesu. Ninang'oa magonjwa yote, ugonjwa wa korona ninaung'oa, hauna nafasi kwenye dunia hii, Tanzania yetu, mkoa wetu, mkoa tulikozaliwa, wilaya yetu, kijiji chetu, kwenye familia yangu, kwa jina la Yesu, wewe ni mshindi, leo ni mshindi. Hakuna ugonjwa wa korona utakaoingia kwenye familia yangu kwa jina la Yesu. Ninaharibu, ninabomoa virusi vyote, ninaviteketeza huko angani na kuzimu kwa jina la Yesu, na viteketee. Omba sasa, omba mwenyewe, omba ya familia yako, omba ya ndoa yako, omba ya wazazi wako, omba ya watoto wako. Vunja roho kwa jina la Yesu. Ninavunja, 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 ninavunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hakuna ugonjwa wote utakaosimama mbele ya damu ya Yesu. Ninavunja kwa jina la Yesu. Kwenye kijiji changu, kwenye mkoa wangu, kwenye wilaya yangu, kwa jina la Yesu ninavunja ugonjwa, ninavunja ugonjwa, ugonjwa wa korona ninauharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hatutakufa, badala yake tutaishi ili tukatangaza matendo ya Bwana. Tumeomba kwa imani, tena kwa umoja, washarika wa kijiji, kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu itushike, ituponye, ituinue kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba. Yes, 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 yes. Ndio Bwana, ndio Bwana, tuponye Yehova, tuponye Bwana, tuponye Bwana. Jina la Yesu, Yes. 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 Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Asante Mungu juu sana. Umesikia maombi yetu. Umesikia kilio chetu Baba. Tumeungana watoto wako. Tumeingia kwenye maombi masaa 24. Mungu, sikie maombi ya watoto wako. Sikia maombi ya watoto wako Yehova. Sikia kilio cha watoto wako wa Kijichi. Sikia kilio cha watoto wako Yehova. Sema amen. Sema amen. Sema amen kwa nguvu. Sema amen kubwa. Sema amen kubwa. Pandisha mikono yako yote miwili. Nataka tuombe maombi ya imani. Sema Bwana Yesu, sisi ni watoto wako leo. Tumeungana kwenye ibada hii kufanya maombi na kutokomeza ugonjwa wa korona. Hauna nafasi Tanzania yetu, mkoa wetu, wilaya yetu, kijiji chetu, familia zetu, kwa jina la Yesu. Hakuna yeyote atakayekufa na korona. Usharika wa Kijichi, kwa jina la Yesu hatutakufa. Badala yake tutayatangaza matendo ya Bwana, maana yanatisha kama nini. Yesu, shuka utuokoe, utuponye kwa jina la Yesu. Tumeomba kwa imani. Amen. Naomba